Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Sheikh Othman Michael Online TV, ikiwa tuko hapa Buguruni, leo ni siku njema kabisa, siku ya Ijumaa, tunasema Ijumaa makubul. Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Nimefika hapa nikimkuta Sheikh Othman Michael anajiandaa kutoka, kama hivi ambavyo umeona gari zikiwa zinaanza kutoka. Labda Sheikh Othman, kwa sababu nimekuvamia ghafla, kwanza nikwambia asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, naona shekhe umependeza kwa ajili ya kwenda Ijumaa, lakini pia kuna tetesi nimezipata kwamba kuna baadhi ya mashehe tutaongozana nao hapa. Labda mtazamaji kwa faida ambaye anafuatilia Sheikh Othman Michael Online TV anataka kujua ni mashehe gani kwanza ambao tuko nao na tutaelekea wapi leo.
Alhamdulillah, wanasema laki habibun wa ahbab au wa mahbub, amekutana kipenzi na mpenzi wake.
Naam.
Mashekhe huwa sio kama Simba na Yanga, mashekhe husaidiana katika mambo ya kheri.
Tayib.
Na leo tutakuwa katika Masjidi Mtambani ambayo ni maeneo ya kwenda mjini huku Mwananyamala.
Ndio.
Na katika msafara huu msikiti ule tunatarajia leo nitasali pamoja na shekhe anaitwa kwa maarufu Mwalimu Dimoso, na mwingine kwa maarufu anaitwa Babia Kilwasha, lakini jina lake anaitwa Sheikh Abdurrahmani, na mwingine maarufu anaitwa Kipozeo,
Naam. Hilali Shaweji.
lakini jina lake ni Hilali Shaweje Makarani.
Hawa ni watatu na wewe mwenyewe ni wanne, na leo ni Ijumaa.
Na
Katika hawa kuna mmoja atapanda kwenye mimbari kuwa khatibu katika Ijumaa ya leo.
so mimi ni mdogo kuliko wao kiumri, basi itabidi mimi niwe mtumwa wao.
Naam.
Mimi nitapanda kwenye khutba ya Ijumaa, nitakuwa khatib, na wao watatia taaliki nakshi nakshi kidogo. Na khutba yangu ambayo nimeandaa leo ni mazungumzo ya kijamii. Tupo ndani ya mwezi wa Rajab. Nikifika pale nitaangalia munasibu uliokuwepo, pengine nikaizungumzia Isra, lakini nikikuta wakati wake bado, basi nitazungumzia mada za kijamii.
Sasa labda mtazamaji ambaye anafuatilia Othman Michael Online TV, nini ajiandae muda mchache tu ujao kuangalia haya ambayo anafuata kutokea pale msikitini?
Ajiandae kuvuna, kwa sababu mashehe wote ni wahubiri, ni wahubiri wa kimataifa kweli kweli. Kwa hiyo ajiandae kuvuna, ajiandae kupata faida. Lakini pia hata baada ya kurudi, inshallah tutakuja nao katika studio yetu, pia tutafanya kipindi kuelekea jamii pia.
Shukrani.
Afwan.
Mtazamaji wa Sheikh Michael Online TV, tukiwa tuko hapa na mara tu baada ya kumsikia Sheikh Othman mwenyewe akizungumza mashehe ambao tutakuwa tumeongozana nao, tutakuwa nao, lakini pia yale ambayo atazungumza, endelea kufuatilia Sheikh Othman Michael Online TV kuweza kuyapata haya, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi ni Sheikh Mungia.
Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qadha fa abram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه يا حبيبي يا محمد لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله Wa'lamu anna al-fawza ma'a al-muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, Masjidi Mtambani, nichukue fursa hii ya pekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad, hasatan kipindi kama hiki, kipindi cha Rajab. Tupo katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Ulama waliufasiri mwezi wa Rajab wakasema, ukisema Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin, bi thalathati ahrufin. Ukisema Rajab ni ibara au ni sentensi yenye herufi tatu, baina ra wal jim wal ba. Wakasema ra ya mwanzo hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadihi salihin. Basi hii ra ni rehma za Mwenyezi Mungu ni zinazomiminika kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waja wake wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Waljim jurmul insan, ama herufi ya jim ni madhambi yanayoyatenda binadamu. Walba'u birrullah, na ba ya mwisho ni wema Mwenyezi Mungu. Baina rahmatillahi wa birri. Kwa hiyo mwanzo kuna rehma za Mwenyezi Mungu, katikati kuna dhambi zetu, mwisho kuna wema wa Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ambacho dhambi zetu zimewekwa katikati, zinasuguliwa, zinachafuliwa, zinafukuzwa na kuchomwa moto na rehma zake Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi fala tudhlamu anfusakum, msizidhulumu nafsi zetu, msizidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani matukufu mengi yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Inna lillahi nafahatin almubadara ay fata'aradhu biha. Mwenyezi Mungu katika miezi kama hii ana ofa zake, si za kuziwacha. Kwa hiyo nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tuko katika mwezi ambao huwezi kuukompea kirahisi na mwezi mwingine wote. Kwa hiyo wasia wangu wa mwanzo kabla ya kuzungumza ninachokisema, basi lizingatiwe kwamba tupo kipindi cha kuchuma, tupo kipindi cha kuvuna, sawa bin sawia, na dhambi yake pia itakuwa ni kubwa ukitenda katika masiku kama haya. Sisi tuna miko ya nyakati, ya mida, ya time, ya zamani. Ama hutuba yetu ya leo itakuwa katika nukta yake katika Suratu Taghabun biraqmi 14 ila 15. Kuna aya nitaisoma ni baharu la sahila la, ni bahari isiyokuwa na ufuo au na mwisho, na aya hii ndo kidogo itatubebea muhadhara wetu au Ijumaa yetu ya leo. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Enyi mloamini, ukisikia imekuja kwa mwito huo ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu, pengine ni jambo lina kheri, waumini peke yao. Mwenyezi Mungu anafuta masikio, anaambia kitivo hicho, college hiyo, angalieni lina kheri, lisikupiteni Waislamu. Au ni jambo la hatari, isharatu hamra, indication ishawashwa, indicator hiyo kwamba tutanabahi tukimbilie nalo. Kwa hiyo hizi ya ayyuhalladhina amanu ni nyingi sana ndani ya Qur'an, takriban 90. Mwenyezi Mungu anatufinya finya turudi tusikilize. Na hapa napo ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, Basi waumini ndio si hapa msikitini, usipige mahesabu ya wengine. La kuomba Mwenyezi Mungu atie nguvu imani zetu. Anasema inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu. Imeingia min yufidu tab'id, baadhi ya wake zenu, yani si wote. Sababu wengine ni wenzetu, wengine ni vipande katika maisha yetu, wengine hatuwezi kuishi bila ya wao. So inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume aloleta mabadiliko katika ulimwengu, alopiga hatua kubwa, hakufika hatua hiyo isipokuwa kuna sapota ya mwanamke. Hamuoni Fathu Makka tulivyoingia pale, la ilaha illallah wahda sadaka waada wa nasara abda. Hizi zote hizi ni furaha min jalathimi shirki wal kufur, manake ukafiri tena hauna nguvu duniani. Tumeiteka Maka, tumeikomboa Maka. Watu wanamuuliza Mtume, sasa Maka ipo chini yetu, una jeshi la askari 10,000 na kidogo, fa aina tanzil ya Rasulullah, mji wako tukushushie wapi? Unataka tuvamie wapi ukae? Na yeye kimaanawia asema fa aina anzil, nyie mnafikiri mimi nitashukia wapi? Kwani mimi ninapo? Laqad akhadhu dari akhadhu kulla ma amlik, walininyang'anya nyumba yangu, serikali ya kidhalimu ilitaifisha mji wangu, nikakimbilia huko Madina, mkaninusuru nyinyi. Nitashukia wapi? Sina pa kushukia, lakini ninapo. Akasema inziluni khaymata amama qabru Khadijata, mimi nishushieni hema langu pale kwenye kaburi alipozikwa Khadijatul Kubra, kwa sababu huyo alifia Maka huyo. Siku tukufu kama hii utakaushukie makaburini. Yani Mtume anaturufaisha kimaanawia. Leo ni siku ya celebrate, kana kwamba ni siku ya furaha, lakini mimi sikufika hapo kama Muhammad, ni supporter ya mama huyo, hata kama amekufa siwezi kumsahau. Inna waraa kulla rajulun adhim imraa, behind every honor gentleman there is a woman. Huyu hapa siwezi kumsahau. Nitamsahau vipi Khadija? Nitamsahau vipi alotajwa ndani ya Qur'ani, alam yajidka yatiman faawa, wewe si ulikutwa yatima Muhammad, ukakusanywa kwa Aba Talib, mahalla shahid, wa wajadaka ailan faaghna, tukakukuta maskini huna kitu, sisi wenyewe sisi tukakutajirisha pale kwa Khadija pale. Ndio maana ulama sema Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Na Mtume asema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi hata siku moja kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini siku watu wote wamenikufuru mimi Maka, yeye akaniamini. Wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija wa atatni ma laha yauma haramani annas, na Mwenyezi Mungu na kanipa mali yake siku watu wameninyima. Wa atatni Allahu waladan minha, na nikazaa watoto 6 na Khadija, wa saba hakuzaa naye. Aliambiwa ala tatazawaje, kisha kufa huoi? Alisema man mithluha. Wanawake wapo kila design, lakini nani atakayekuja kuvaa viatu vya Khadija vikamfiti ile size? Kwani huyu Khadija ni nani? Baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Hii aya nilitaka kuichambua sababu za kushuka, lakini itanipoteza sana njia. Na mimi mada yangu ya leo nitaka nizungumze dam'i min ad-dumu, chozi la mwanamke kama tulivyozungumziwa na imamu. Kwa hiyo niseme moja kwa moja ala tul, nitumie ulama, maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghia wa quluban khashia. Hizi dakika chache tu niazimeni masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile, na mkinipa hayo masikio, yule ambaye alioa zamani atapata faida, na yule ambaye ameoa karibuni atapata faida, na hata yule ambaye anagonga hodi kuingia katika bahari hizi atapata faida. Na hatuna hapa kusemea maneno haya, ni humu humu katika manabiri za Bwana Mtume Muhammad. Hawa wanawake ili wasiwe maadui, Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bil ma'ruf, wanawake tuishi nao kwa wema wa hali ya juu, kwa sababu wanawake sio kama mimi na wewe. Yani mimi na wewe hatuna wanawake.
Wanawake wana tofauti kubwa kati ya mimi na wewe. Mfano, mwanaume ni mgumu sana kusamehe, hasa akisalitiwa, lakini mwepesi kusahau. Huyu hana neno. Lakini mwanamke mwepesi kusahau, atakufuma, ataona, atalia. Mwepesi kusamehe na akasamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Aksheni moja kwa mwanamke inachukua zaidi ya miaka 10, hasahau abadan. Sisi tukaambiwa hawa wanawake wawe wazuri kama Khadijatul Kubra, wawe wanawake wema. Kwanza sisi wanaume tuishi nao kwa wema, bilaksi tunaishi nao kwa uadui. Na bahati mbaya, kila kukicha dunia nzima inazunguka machozi ya wanawake. Ulama wanasema wanawake wanalia sana duniani, analia Januari mpaka Januari. Taban, machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ya mwanzo, mtu anapofurahi basi huwa anatokwa na machozi, anafurahi. Mtu akifurahi humiminikwa na machozi, na wanasema kama mke wako atatokwa na machozi ya furaha, basi kila tone lake moja la machozi linakuja na baraka. Na ukisikia baraka huwa jundun min junudillah. Ukisikia baraka ni moja kati ya askari wa Mwenyezi Mungu. Iza halat alaika barakatan fi malik, unaonaje Mwenyezi Mungu akakutilia baraka katika mali yako? Vitu tunavyo lakini baraka hakuna. Watoto unao lakini hawana baraka. Ni mtoto wako lakini hata kujiintroduce mbele za watu unaona aibu. Maana mtu atauliza kijana kijini, huyo mke uliokuwa naye hana baraka, mpaka kuongozana naye unaona aibu. So wewe ni ustadhi lakini hufanani naye. Kwa hiyo ukipata baraka, research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa baada ya tendo la zawaji kwa sababu ya kupata sakan. Ni kweli ukifanya analysis, uchunguzi, wengi wenye majumba, wenye magari sio kabla ya kuoa, utakuta ni baada ya kuoa, lakini kama shuruti za hiyo ndoa ameweza kuitengeza vizuri. Kwa hiyo mwanamke anabariki, machozi yake yana baraka. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Mara nyingine mtu akiudhishwa, moyo wake ukiumia, anatoa machozi, hasa wanawake. Na chozi la mwanamke ambalo linashuka na huzuni, chozi la mkeo, basi huwa linakuja na laana. Ndio maana wanaume wengi wanasafa, hawafanikiwi. Nyuma kuna machozi mengi ya wake zao, na hata akienda kuoa mwingine hafanikiwi, yale machozi ya mwanamke yanamfuata. Kwa nini mwanamke analia? Kwa sababu kwanza ni mgumu kusahau. Kuna wanawake leo katika dunia wanaume wamewaliza, analia kwa sababu zamani alibakwa alivyokuwa mtoto mdogo, akabakwa na wanaume, mara nyingine mtu mzima akabakwa na wanaume. Sasa huyu mwanamke maisha yake yote anamwaga machozi, kila akiwaona wanaume wakipita analia, akipita pahala kunaimbwa nyimbo za huzuni analia, siku zote analia kwa sababu alibakwa huyu mwanamke. Analia huyu mwanamke, machozi yake yanamiminika. Lakini kuna baadhi ya wanawake, wewe uliokuja katika Ijumaa ya leo, ulimfanyia murawida, ulimtongoza, ukamshawishi, ukamjamii. Mtoto wa watu alikuwa anakwenda form 4, ukamtia na mimba, na nyumbani kwao akatimuliwa, akafukuzwa, ukamkatishia safari ya masomo, alafu ukamkimbia, ukamzimia na simu, ukamkataa na tumbo lake ukalikataa. Huyu mwanamke anakwenda kliniki analia, mpaka siku anakwenda leba analia huyu mwanamke, na mpaka siku ya kuzaa analia, mpaka siku ya kulea watoto peke yake analia, anatoa machozi ya huzuni mwanamke. Ulama wanasema almar'atu umma, mwanamke ni dunia nzima, na mwanamke ni jambo la kuheshimiwa, kwa sababu mwanamke, almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kisu kinakata huku na huku, akitumiwa katika mambo ya sheria Uislamu unakwenda mbele. Na Uislamu umesisitiza sana heshima ya mwanamke, ndio maana Uislamu ulimfuata mwanamke kidogo kidogo, fa idha hiya bintan zawjatan thumma umman. Alivyokuwa tu binti wa watu, Uislamu ukapeleka taalimu. Alivyokuwa mpaka mwanamke wa mtu, Uislamu ukampelekea taalimu mpaka akawa mama yetu. Uislamu ukamfuata, ukamwekea na hijabu, ukamwekea na iqab. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kwani hani haki ya kuishi mwanamke? Uislamu unampigania mwanamke kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndo mama wa dunia. Mwanamke amejizaa mwenyewe kisha akazaa wanaume.
Leo ukimsikia kuna mtu ameenda leba kujifungua, hali yake mbaya sana, tena atafanyiwa operesheni, wallahi si mwanaume, ni mwanamke. Ukimsikia mtu kauawa na uzazi kajifungua vibaya, huyu ni mwanamke. Yani mwanamke kazaa maraisi, kazaa wabunge, kazaa mashehe, wanawake. Ndio maana mamake Mtume tunasema lam tajid lihamlihi alaman wala thiqala, anasifiwa Mama Amina. So ni mwanamke. Mshairi mmoja anasema kumsifu Mtume Muhammad, walam talidi nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Akimsifu beti Ahmad Shauki umeanzia mbali kumsifu Mtume, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ajmal minka lam tara qattu ainin khuliqta mubarra'an min kulli aibin, yani wewe Mtume, wanawake wote dunia nzima wamezaa, lakini hakuna alozaa kama mamako wewe Mtume Muhammad. Ni mwanamke ambaye amemzaa Mtume Muhammad. Kwa hiyo hao wanawake ni mama wa dunia mwanamke, ndio maana mwanamke itakiwa aheshimiwe. Lakini leo umemdhalilisha mwanamke, umempa mimba, umemdhalilisha, kisha unamuona baadaye barabarani mtoto wake mgongoni anauza mihogo, na bahati mbaya yeye hakusoma. Huyu mwanamke anatoa machozi. Hata we ukienda kuoa mwanamke mwingine hufanikiwi, hupati utulivu. Ndio maana unaoa unaacha, unaoa unaacha, na we ni shekh, na we ni mwalimu, wanawake wananisumbua. Ni chozi la mwanamke ulomfanyia kitendo kibaya linakufuata huko huko uliko. Hii ni dhulma ya hali ya juu sana, umemnajisi mwanamke. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ni mkeo umemwacha leo, humhudumii mpaka aende sehemu za BAKWATA, aje kwa Sheikh Suleimani aombe chakula na tumbo hilo. Unamdhalilisha mwanamke huyu, lakini anatukana na wake zako. Haya machozi ya mwanamke yanamiminika. Huyu mwanamke huwezi ukafanikiwa maishani. Sasa unatoa chozi la mwanamke. Wanasema ulama, lakad iktashafna, katika uchunguzi wanasema yoyote anayeteremsha chozi la mwanamke huyu ni muuaji. Kwa hiyo kama umemliza mtoto wa watu, wallahi wewe ni muuaji wa hali ya juu kabisa. Kwa nini unamliza mwanamke? Kwa nini humheshimu mwanamke? Unajua thamani ya mwanamke? Basi kama Uislamu uliokuwa nao, basi Uislamu ndio umemthamini mwanamke. Tizama aya zote, hata za mirathi, hata ule mtiririko wa aya, Mwenyezi Mungu akitaja lile fungu la mwanamke anasema na lile fungu lake. Manake si kwamba mirathi inaanza sasa, lilikuwepo, ila nyinyi damartum nisa, mlimdidimiza mwanamke, mlilisahau, lakini lilikuwepo. Sigha ya Qur'ani haikusema maneno mengi, na hivi sasa mwanamke apewe. Ilivyokuja ile sigha ya mirathi na mwanamke fungu lake, na maana lilikuwepo, nyinyi mlimdhalilisha, mlimnyima huyu mwanamke. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamefiwa na mume wake, lakini mawifi wakaenda kuongea na mahakimu, akadhulumiwa mali za mume wake, akafukuzwa nyumbani mwanamke, anapata tabu na watoto. Unamkuta huyu mwanamke analia. Tena wanawake wanasema wanawake wanalia mara mbili. Mwanamke ana tabia kulia ndani, analia ndani, anaficha ule uchungu kwa sababu watoto wasione yale machozi yake. Wanasema mama mwenye hasira hata akimpa mtoto mchanga ziwa lake analikataa lile ziwa, kwa sababu yale maziwa yake kwa uchungu uliokuwa ndani huyu mwanamke, hata yale maziwa yake yanakuwa machungu, hanyonyi yule mtoto wake kwa huzuni kubwa. Lakini pia mwanamke akiona ndani imezidi kulia, mwisho analia mpaka nje. Ukiona amelia nje mwanamke, ndani kashalia sana. Wako wanawake wanatembea na maumivu muda wote. Wako baadhi ya wanawake wanasikitika mpaka wanawake wanaomba. Namuomba, alikuwepo mwanamke mmoja zamani anasema, natamani mume wangu asiwe na magari tena, asiwe na mali tena, kwa sababu pia baadhi ya wanawake wakianza kufanikiwa wanaharibu sana hizi ndoa zao, wanawatesa wanawake, hawana muda na hao wake zao. Sasa basi mwanamke akilia ndani, akichoka, unakuta anamwaga machozi na nje. Sasa akishamwaga machozi nje, ndani kashalia sana, na yale machozi yakitoka watoto wataona. Wale watoto wakiona machozi ya mama yao, zile huzi zinatoka kwa mama zinaingia kwa watoto. Hawa watoto hawawezi kumpenda baba. Baba wengi hawana mapenzi na binti zao wala watoto zao wa kiume, ndio maana hawakukusaidii mzee wala hawakukumbuki. Kweli wewe ndio umeanza familia, lakini madhila ulioishi na mama zao, wamechukua huzuni ya mama yao, umeonesha react kubwa sana mbele ya mama zao. Kuna watoto hawana mapenzi kabisa na baba, vituko alivyokuwa navyo akimtesa huyu mwanamke, na pengine kishaenda hija mara mbili, na pengine ni alimu wa jamia huyu. Naam, Na mara nyingine kuna watu hawana huruma, mtu anamliza mwanamke ndani kisha anamliza nje, tena anaendelea kumliza mpaka anaikamua ile chupa ya machozi, mpaka ile machozi ya mwanamke yanaisha, halii tena. Mwanamke inafikia stage hali anakuwa sugu, yani hali kabisa mwanamke. Kuna wanawake wameshakuwa sugu, asema basi silii tena. Ndo aya hizi zinasema sasa, zinafanya kazi, inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Wanasema ulama, akifikia stage mwanamke halii tena, basi ana change, anatoka roho ya kibinadamu anaingia roho ya kinyama. Anaweza akafanya tukio katika jamii wote mkashangaa. Na leo visa vya mauaji na ukatili vilivyojaa katika ulimwengu na katika social media ni vya ndoa, mapenzi, visasi. Anaweza, wanasema anabadilika kutoka binadamu anakuwa mnyama kamili, na anaweza akakufanya jambo moja baya sana mwanamke. Yuko mwanamke mmoja kalizwa ndani, kalizwa nje, kamwaga machozi. Akirudi hivi anamfumania mume wake, yanakwisha. Hivi anaona picha, anatukanwa. Hivi hapewi huduma, mume wake mzinzi, anazunguka kila pahala. Na wanaume walivyokuwa na hatari, mwanaume anapanda daladala, lakini mwanamke hawara kamnunulia gari, anaishi nyumba ya kupanga, anamjengea hawara. Na yote haya mwanamke anayaona. Mara nyingine mwanamke anaishi kwa sababu ya watoto tu, si kwa kitu chengine chochote, lakini hana mapenzi na wewe umemdhulumu. Sasa mwanamke mmoja akasema, basi huyu mume wangu mi simfuati tena wala simfuatilii, namsubiri aje hapa hapa ndani. Roho ishabadilika. Na tukio hili nalitaja kwa sababu lishapita kwa vyombo vya sheria, limefanyika sijui ni Sengerema ndani ya nchi yetu hii. Akasema basi, akamsubiri mumewe karudi kazini, akamtafuta Masai, akiambia Masai, nyie mara nyingi nyie mnauza visu, tena visu vikali, na kuomba uninolee kisu, niko na kazi nacho, tena kile kisu kikate mara moja, sitaki kikate mara mbili, mara moja tu kiwe kishamaliza kazi yangu na kazi nacho. Akaingia ndani akamkandakanda kidogo mume wake. Unajua almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Ukitaka kumtuliza mkeo, basi hili ni transformer, akipitisha vidole vyako tu kidogo, wewe umepata usingizi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema hawa wake zetu aduwwun lakum, aduwwan lakum fahdharuhum, ni maadui zetu, tutahadhari nao. Wallahi sio nia ya Mwenyezi Mungu tusimkote vibaya kwamba leo anataka kutia uadui kati ya wake zetu, bali Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa tahadhari. Ulama balagha anasema khafa aduwaka awwala marra, muogope adui yako mara moja tu. Si ushaambiwa ni adui? Akipanda hapa kwenye mimbari, kama ni adui yangu nitakuwa na kutubu na tizama huyu jamaa huyu, sasa ni adui. Sasa adui asikushughulishe, muogope mara moja. Wa khaf sadikaka alfa marra, lakini rafiki yako muogope mara 1000, liannahu ya'lamaka dharra. So rafiki anajua njia nyepesi ya kukumaliza. Niambie wewe una rafiki zaidi ya mke? Huyu ni rafiki yako zaidi na anamwamini. Ukarudi jioni amekutengea chakula vizuri, na ndani yake akatia sumu, akamwambia mume wangu njoo kidogo upate chakula, hutokuwa na mashaka naye. Sasa huyu hapa Mwenyezi Mungu anasema ishi kwa tahadhari naye. Maneno ya Kiswahili usimchukulie poa ukaona umemzoea sana. Huyu kweli mmelala kitanda kimoja, lakini uadui wa ndoa ukitokea ni mkubwa mpaka mnasahau kama mshawahi kulala, mshawahi kushare pumzi zenu, mnasahau kabisa, inakuwa kesi kubwa. Akaja baba huyo mwenye kudhulumu wanawake, mwenye kumsaliti mke wake. Kuna Mwingereza mmoja aliandika kitabu, mwanamke wa Kiingereza alitunga kitabu akasema vipi, unwani yake asema vipi unaweza ukamuua mume wako silence, smoothly, kimya kimya, vipi unaweza ukamuua? Basi mwanamke mwingine mzungu kakinunua, yuko very interested, anasoma kwa umakini point baada ya point, atafuta vipi nitaweza kumuua. Pengine na mimi na wewe pia vile vile, wallahi lazim tunatafutiwa hizo timing. Basi usiku akamfuata mume wake, mume wake akiwa hali yuko uchi, akamtoa zile nguo, akachukua kile kisu. Wallahi alikata mshikaki na mayai yake, akakata kabisa, tena kule kwenye shina akakata kabisa sehemu za siri za mume wake.
Akachukuliwa na polisi, anaamrishwa, ananyanyua mwanamke, anasema hapa niko tayari mimi kwenda gerezani kwa sababu hiki kimenilaza njaa, hiki ndo kinanisumbua mimi na watoto, hiki ndo kinanyima, bora yeye akastareheke kaburini, inshallah mimi nitamaliza maisha yangu gerezani. Wanawake wanafikia stage zaidi ya hiyo. Ala ruusi nisa jannatun wa nar. Ulama balagha anasema katika vichwa vya wanawake humo humo mna pepo na humo humo mna moto. Ukifanya maskhara unaishi motoni, na ukienda vizuri unaishi peponi. Mambo ambayo tumetaklifishwa, yoyote yule ambaye atathubutu kumuoa mwanamke basi ni faradhi kwake kufanya mambo makubwa matatu, na hapo ndo nafunga hotuba yangu ya Ijumaa. Ukiyafanya mambo matatu haya, ni ile hadithi ya Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mzuri wenu, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora, sio kwenye hutuba ya Ijumaa. Ukitoka hapa, chozi la mwanamke, ile hutuba una nimeielewa shekhe wangu, yule atakuwa mbora wa watu. Kakuambia nani? Mbora wa watu sio imamu, sio muadhini, ni yule atakayekuwa mbora kwa mkewe. Ukitaka umjue mtu ni mcha Mungu, achukue details zake kwa mke wake. Vipi huyo Othman Michael, hebu nendeni. Mke wake akikwambia mashallah, muombeeni dua, basi ujue huyu kidume katika dini. Lakini huyu maneno mimi hana hata moja wala bi, hamna chochote, hamna chochote kweli, hamna chochote kweli. Kusema ni rahisi, kusema ni rahisi, lakini wallahi mcha Mungu ni yule atakayekuwa mbele kwa mkewe. Usione wanawake amekaa pembeni anaomba dua ukaona pengine ananiombea dua nifanikiwe. Mara nyingi anaomba dua ufe kabisa, hana cha kukufanya tu, kasha kuchoka. Sasa nikuambieni ikhwa, mwanamke na mwanaume watakapokutana kupendana, upendo wa mwanamke unaanza 100%, upendo wa mwanaume unaanza 0%. Upendo wa mwanaume unaanza 100%, upendo wa mwanamke unaanza 0%. Lakini akikubali kuishi na wewe kila siku ya Mungu, upendo wake unapanda mpaka unafika 100%, wewe unakuja 0%. Kwa hiyo mwanamke anapenda sana, japo hutambui thamani ya mapenzi yake, moyo wake unaujeruhi, moyo wake unauliza, unamshambulia huyu mwanamke. Sasa ili uwe bora kwa mke wako, fanya vitu vitatu. Vitu hivi vinaitwa LCC, wazungu wanaviita love care concern. Vitu hivi vitatu ukivifanya tu vitu vitatu, wewe ni mwanaume bora. Na ukivifanya vitu vitatu, umeielewa khutba ya Ijumaa katika Masjid Mtambani. Ni vitu vitatu, ni vipi hivi vitu vitatu hivi? Vitu vitatu wanasema mwanamke ana njaa kubwa tatu, tena zimeandamana na atsh na kiu kikubwa, na kumlisha ni wewe mume wake. Unajua mtu akiwa na njaa na kiu aweza akapita hata msibani, karibu hapana, karibu akakaa akala sehemu isiyokuwa sahihi. Na wallahi kama mkeo hizi njaa hukumlisha, ashaenda kulishwa sehemu nyingine au atatafuta sehemu ya kwenda kulishwa. Ni zipi njaa hizi tatu? Ukiambiwa wewe unampenda mke wako, naam nampenda. Unampendaje? Wanasema njaa ya mwanzo inaitwa love. Mwanamke anahitaji mapenzi ya kweli, na haya mapenzi yana mbegu zake. Israel hubbu tahsudul hubb, panda mapenzi utavuna mapenzi. Haya mapenzi yanapandwa. Mbegu ya mwanzo kabisa inaitwa ifrighil waqti ma'aha, ni kumpa muda. Wa baba wengi hatuna muda na wake zetu, huu ndio ukweli usiopingika. Unatoka asubuhi unarudi saa 4 za usiku. Ukirudi hiyo saa 4 si haijambo, bado utatafuta kahawa. Umekosa kahawa, urudi nyumbani, utatafuta laptop ilipo, utaingia kwenye Facebook, kwenye Tango, kwenye WhatsApp. Hiyo WhatsApp kuna magrupu 10, kila grupu moja lina message 1000. Mtoto watu kajiremba mpaka anakauka, humpi muda. Humpi muda. Unajua athari unayoipata. Isome istilahi ya sayansi ndani ya Qur'ani juu ya mwanamke. Mwanamke usipompa muda anaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Wanasema hivi, mwanaume kwa siku huwa anazungumza maneno 6,000 tu mwanaume. Kwa hiyo hotuba yangu na mengine ya jioni 6,000. Lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000. Na katika maneno 20,000 ndani yake hakuna pointi. Kuna porojo, kuna mipasho, kuna umbea kidogo, kuna masengenyo kidogo. Na wanaume wengi huwa hawapendi kusikiliza porojo za wake zao, wao wanataka point. Niambie tu point. Lakini wanasema ulama, mwanaume bora Ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake. Na kama hutotoa muda kusikiliza porojo zake, wallahi wapo wenzio watatoa muda kusikiliza porojo zake, hata iwe ndani ya daladala, iwe ndani ya kazi, na watamchukua kiurahisi sana. So wewe hutaki kusikiliza porojo zake, kwa nini umpe muda mwanamke? Sasa nisikilize, mimi na wewe ukifanya tendo la jimaa, unatoa ghariza, unatoa manii. Kitendo kile unachokifanya kinasafisha akili yako sana. Na ukiwachukua wanaume wawili, alotoka kujimai na mkewe na yule ambaye ana miezi 6 hakufanya ibada hiyo, ukiwaweka kwenye kazi ngumu kama za hasuba, kompyuta hizi, malaptop, yule ambaye ametoka kwa mke wake ana ufanisi zaidi, ana uelewa zaidi kuliko yule ambaye hajafanya jimai na mke wake, kwa sababu hili ni jambo la faradhi, ni afya. Kwa siku moja mwanaume anawaza tendo la kujamiana na mke wake mara 5 mpaka mara 7 yaumia kwa siku moja, hata awe ndani ya Ijumaa. Pengine anatoa hutuba ya Ijumaa, mwingine anaanza kuwaza tukitoka hapa mimi naanza kuwaza. Ndio maana kuna watu wana vituko. Mtu mmoja zamani aliniuliza swali, Sheikh, naomba nikuulize, Ramadhani, Sheikh, wakati wa kufuturu ukianza kumftari mke wako inajuzu? Nasema la haula wala quwwata. Wewe unaanzaje kuita hiyo ni futari? Ni kwamba ni kitu ambacho kipo sana, ni ada, hatuwezi kukiepuka. Uwe msibani, uwe mwalimu, na kama huwazi una matatizo makubwa. Lakini mwanamke kwa mwezi mara 3, amezidi mara 5, tena kipindi maalum, akiingia katika juti mzunguko wa 27 kwa 21 ndio kidogo pale atawaza, lakini hilo jambo haliwashughulishi. Mimi na wewe lazima uwaze, na ukiwaza hurudi hivi hivi, temperature inapanda, ikifika hai, ulama wanasema ndo pale nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna, haraka sana mrejee mke wako. Na mtu anasema mafi ruhbani vile, hakuna utawa, hakuna upadri katika Uislamu, nenda haraka kwa mkeo. Na ukifika kwa mke wako anapata dhambi kukuzuia, haraka sana akukaribishe, kwa sababu akikwambia stop, temperature inazidi kuwa high, yani sperms zikiwa open, orashapu imekuwa open, ukiambiwa stop, hata siku moja mwanaume hana kawaida ya kustop, lazima afanye hilo tendo, na akiambiwa stop, huo ndo wakati sahihi anaweza kumtafuta hausigeri, huo ndo wakati sahihi akaenda kwa kahaba, huo ndo wakati wa sahihi wa kuuchua mkono wake, si hivi kwenda kumbaka ng'ombe. Mara nyingine anafanya so ghariza, wasema huwa ghariza zikipanda, maumbile ya mwanaume yakisimka, huwa yankusu aqluhu, ile akili yake inapungua, hata awe nani, ndo hivyo inapungua. Ndio maana aya za uzinzi zilivyokuja kueleza, unakuta hizi aya zimeanza kumtaja mwanamke kwamba ni mzinzi, kisha mwanaume kwamba mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii, asipomcontrol mume wake lazima ilete zinaa katika jamii. Kwa hiyo almuhimu, kitu cha mwanzo lazima huyu mwanaume ampate mke wake. Hizi ni sababu za kiuhai. Mwanaume hachagui, maana anafikia stage hataki kuangalia hata anafanya tendo la ndoa na nani, yeye ataka kufanya. Ndio maana unakuta mtu kakamatwa, kamnyonyesha mtoto mchanga dhakari yake, si kwamba ni mwenda azimu. Tunawaona machizi wana mimba, wallahi uliza kama alikamatiwa na chizi mwenziwe, unaweza ukakuta mheshimiwa kajihifadhi pale. Mtu anafanya uchafu na ng'ombe, mwenyewe anajua mimi mkorofi, ndio maana anajificha, wala hawezi kujifagiria kwamba nimemfaidi ng'ombe. Mwenyewe anajificha, anajua ama katika washenzi mimi miongoni, lakini atafanya nini? Kwa nini humheshimu huyu mwanamke? Kwa hiyo jambo la kwanza wanasema ni kumpa time, ni kumpa wakati mwanamke. Sasa wewe ukifanya lile tendo la ndoa yako inasafishika, yeye akili yake inasafishika wapi? Nisikilize, wanasema mwanamke anayeongea pointi sana, huyu ni mpungufu wa akili, mtanisamehe kidogo. Mwanamke aliokamilika anayeongea kidogo porojo, kwa sababu maumbile yake ni ya kuongea. Sasa ili atibike mwanamke, apate mtu wa kumsikiliza sana, apate mtu wa kumuongelesha sana mpaka aongee, akili yake inatibika. Kuna baadhi ya wanawake wanasema yeye ni smart, hataki kuongea ongea sana kama Waswahili, wasema huyu ni mpungufu wa akili kisaikolojia. Lakini aliyokuwa timamu ni yule anayeongea sana baada ya wewe kumpa muda. Kwa hiyo unaweza ukarudi safari ukampa muda mke wako, akaanza umechoka na kuhadisia visa vya barabarani, inatakiwa umsikilize. Mara nyingine anakuhadisia hadithi umemhadithia wewe, mume wangu shehe fulani kasema huyo mtume alivyokwenda Isra na Miraji, ndio.
Amesahau kama ulimhadisia wewe. Sasa usimkatize hiyo, simekuambia wewe, mwache tu aendelee. Lakini mara nyingine ile akili inarudi, kwani kanihadisia nani? Lakini si wewe ndio uliniambia. Ambia wewe endelea tu, mimi mwenyewe nishaisahau. At least kidogo unampa hii fahamu mwanamke, wanasema akili yake inatulia. Lakini ukiwa humpi muda, wanasema anaweza akawa kiislani kwa ghafla, akamchukia mtu bila sababu, hata ule mzunguko wake wa kalenda ukabadilika, akashindwa hata kushika na ujauzito. Yani hivi Allah ndo alivyofanya. Ndio maana Mtume sala salam aliwapa wake zake muda mpaka anakimbia na Saida Aisha, mpaka wanamwagiana maji chumbani. Haya ni mambo ya dini, ni ibada iliyokuwa nzito. Mambo mawili matamu yalobakia, siku nyingine Sheikh Suleimani akiniita tutayamalizia insha Allah, wakati umesonga. Wakala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami'il Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhil layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.